Lakini mwili kama utauzoesha kuamka saa 9 za usiku, saa 10 za usiku kuomba, mwili wenyewe utatii na kukubali. Njia nyepesi ya kuweza kuushinda mwili ni ipi? Njia nyepesi ya kuweza kuushinda mwili ni kuutisha mwili katika yale mambo ambayo hutaki. Kuna watu wengine hawawezi kuoga maji ya baridi asubuhi, wao ni ya moto tu. Na kuna watu wengine hawawezi kuoga maji ya moto, wao ni ya baridi tu. Okay, nini unatakiwa kufanya ili uweze kuushinda mwili? Kitu cha kwanza ni kuutiisha katika yale mambo ambayo hauyataki. Mwili hautaki vitu hivi vitano. Kitu cha kwanza ni maombi. Kitu cha pili, kusoma neno. Kitu cha tatu, utii na unyenyekevu. Kitu cha nne, utakatifu. Kitu cha tano, mifungo. Mwili haupatani na hivi vitu. Ili kuutiisha mwili inatakiwa, ili kushinda mwili inatakiwa kwanza uutiishe katika vile vitu ambavyo haukubaliani navyo. Kama ndio tena kusema, ili utiishe mwili ni lazima ufanye mwili. Hivi kuna mtu anaelewa hapo? Yaani ukitoka hapo hujanielewa. Ukitoka hapo hujanielewa. Ni bora ungekaa nyumbani. Yaani ukitoka hapo hujanielewa leo nini unamaanisha? Kwenye hususan yengo ya maombi utakuwa umefeli pakubwa sana. Nimekuambia njia ya kwanza kuweza kushinda mwili, nimekuambia ni kuutisha mwili katika yale mambo ambayo haukubaliani nayo. Kama kuoga maji ya baridi, oga maji ya baridi. Kama ni kufunga, funga. Usionee mwili wako huruma. Adui wa kwanza wa maisha yako sio jamaa yako ambaye uko naye mnalala kitanda kimoja. Adui wa kwanza wa maisha yako ni huo mwili uliokuwa nao. Nguvu ya maombi, umuhimu wa maombi nimekuambia namba moja, kumfanya mtu kuwa karibu zaidi na Mungu.